Hii hapa ni video ambayo watu wengi walikuwa bado hawajapata kuitazama kwa sababu imepostiwa jana hapa moja kwa moja kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini kupitia video hii kuna jambo ambalo limegundulika, na unajua mtoto wa Tanasha Donna, kuna vitu vingi sana tumejifunza kuhusiana na mtoto wa Tanasha Donna kuanzia alipokuja Tanzania. Watu wengi sana walikuwa wanapenda sana kumchunguza na kumfuatilia vizuri kabisa mtoto huyu wa Tanasha Donna. Unajua zamani alikuwa ni kama ni mtu adimu sana kuonekana na vitu kama hivyo, lakini kuanzia Tanasha Donna alipokuja Tanzania mwezi wa 10 pale, tukaanza kujua kwamba kumbe mtoto wa Tanasha Donna yupo hivyo, kumbe kuna vitu mbalimbali ambavyo NJ anavifanya na sisi wa Tanzania tulikuwa tuvijui. Sasa kupitia hii video kuna jambo jipya tena ambalo watu wengi wameligundua kupitia NJ. NJ alipokuja Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa, kuna hii hapa video inamuonesha alikuwa yeye pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia pale kuna Diamond Platnumz walikuwa wakimlisha mtoto huyu, na watu wengi walishangazwa sana kwamba mtoto huyu kwa nini anakula wali mkavu. Hilo ni jambo ambalo watu wengi walishangazwa, lakini baadaye mama mzazi wa Diamond Platnumz pale chini akatuelezea kwamba NJ ni mtu ambaye hataki kabisa mchuzi kwenye wali wake. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wakaanza kushangazwa, na kuna baadhi ya watu walikubaliana na hilo jambo na wakasema kwamba watoto wengi huwa hawapendelei sana michuzi. Lakini tabia hii kumbe NJ bado amezidisha, na sasa hivi kuna hii hapa video sasa inaonyesha watoto hao walivyokuwa Zanzibar pale, kila mtoto anakula vizuri, kuna kuku pale juu na vitu kama hivyo, kuna nyama, lakini ukija kwenye sahani ya NJ utaona ipo plain kabisa, ni wali mkavu na anakula na enjoy kabisa. Sasa pale watu wengi wanasema huyu mtoto bado anakula wali mkavu licha ya kukaa Tanzania zaidi ya miezi mitatu. Itabidi sasa familia ya Diamond Platnumz iweze kumfundisha taratibu kabisa aweze kula mboga. Unajua ni vizuri zaidi mtoto huyu taratibu, sasa hivi ni mdogo bado, hivyo anaweza kufundishwa taratibu kabisa, aanze kula mboga, aanze kula mchuzi na ishi kama hizo, inakuwa ni jambo ambalo linapendeza zaidi. Hivyo watu wengi wameshauri familia ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna kwamba itabidi waanze kumwekea mchuzi taratibu kabisa, na baadaye ataanza kula mchuzi na ataanza kupenda. Unajua jambo hili kwa sasa hivi halina effect yoyote, lakini baadaye kuna vitamini ambazo mtoto huyu pengine anaweza akawa anakosa, na kuna baadhi ya madini na ishu kama hizo ambazo zimekaa kisayansi zaidi, anaweza kuwa na anakosa hapo mbeleni. Hivyo watu wengi wanamshauri kwamba itabidi sasa aanze kuwekewa kamchuzi na mboga taratibu kabisa, na mwishoni ataanza kupenda. Na hilo ndio jambo ambalo limeongelewa sana kupitia Instagram. Nikaona kwa nini nisikuletee jambo hili tukadiscuss kwa pamoja na mambo yaweze kukaa vizuri. Basi utaweza ukaniandikia kama una ushauri wowote kuhusiana na NJ kutopendelea kabisa mchuzi kwenye wali wake, anapenda wali mkavu, na of course kama ambavyo naona hapo kwenye video sahani yake ilikuwa plain kabisa, lakini kwenye sahani ya baadhi ya watu hapa utaona kwamba sahani zao zimesheheni manyama, makuku na vitu kama hivyo. Basi nikushukuru sana. Hapo chini utaandika comment yako, usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru na nikutakie siku njema.
It's warm. It's hot.
It's
It's warm.
warm.
It's hot.
It's warm.
It's hot.
It's warm. It's warm.
It's hot.
It's warm.
It's warm.
It's warm.
It's hot.
It's warm.